Yo, what's up 245 Bongo Tanzania, karibu sana mtazamaji wa channel yako pendwa ya Media. Kazi yetu ni ile ile tu kuweza kuunlock zile zote kala ambazo zinafanya poa from January to December, Monday to Sunday, morning till next morning, na ule wenye mote mkali ambao umekuwa una deserve kuupata kutoka kwetu sisi kama Elly Media, umekuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kupata unyema huo mkali. Moja kati ya sentensi ambayo aliwahi kuweka wazi msanii Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, wengi tukimfahamu kwa majina mbali tunakiwa na wazazi wake kama Rajabu Abdulkahar, na mzungumzia kijana ambaye aliingia duniani toka siku ya tarehe 15 ya Machi ya mwaka 1994. CEO wa record label ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide aliwahi kuweka wazi kwamba yupo kwenye mahusiano deep na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, lakini anasema mapenzi bila ugomvi au kutofautiana yanakuwa hayanogi, na aliweza kuthibitisha wazi kwamba hawezi kusema kwamba yeye na Kajala wagombani, lakini wakigombana wanaelewana na maisha mengine pia yamekuwa yanaendelea. Lakini kwa hichi ambacho kinazidi kumake headline kinoma noma katika mitandao ya kijamii, pengine kinazidi kuleta sura ya tofauti katika penzi la HARMONIZE pamoja na Kajala, moja kati ya penzi ambalo wengi waliamini kwamba ni penzi ambalo pengine lingeweza kufanya mapinduzi ya mahusiano ambayo tumekuwa tukiona ya mastaa wengi hapa ndani ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Tunafahamu HARMONIZE ni star kutoka katika Bongo Flava, lakini pia tunafahamu Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, pia ni star kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie. Kwa nategemea nataka kusogeza na kile kitu ambapo kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hiyo inategemea maoni yako yakidondoka kwa comment section. Utakuwa ni mwa wakati wetu ambao umetisha like nobody's business. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop your comment kwa comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu. Ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red mpaka yatakuwa colorless. Na hiyo itakuwa kwamba tushajiunga na sisi na yale mafuta metoto makali ambao una deserve kuyapata tutakuwa ukiyapata hapa hapa Elly Media. Sasa kikubwa ambacho kinazidi kumake headline kinoma noma this time around, kikimhusisha Kajala pamoja na mnyama mkali Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ya KMW, ni ule utofauti ambao umeanza kujidhihirisha wazi. Tunajua tayari Kajala na HARMONIZE walishaikuwa kwenye deep relationship na wakaweza kuachana, ambapo kila mmoja alifuta tattoo ya mwenzake. Tunakumbuka HARMONIZE alikuwa ameandika K katika shingo lake kwa maana ya Kajala, na Kajala pia alikuwa ameandika H kwa maana ya HARMONIZE kwenye shingo lake, lakini kila mtu aliweza kufuta tattoo hizo na kila kitu kikawa kimeenda like nobody's business, kila mtu akaendelea na hamsini zake. Lakini baadaye tukaona wana reunite tena, wana reunite na maisha mengine yanaendelea, na wakachora tena tattoo kama ambavyo tumeweza kuwaona katika mitandao ya kijamii. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba this time around HARMONIZE ameonekana akiwa peke yake huko Zanzibar, na anaonekana kila bata huko Zanzibar akiwa hayupo na Kajala, wanasema in absence of Kajala. Sasa kila mtu anajiuliza ni kitu gani ambacho kimefanya Kajala hawa absent katika bata hilo ambalo HARMONIZE ameweza kulila kule Zanzibar, visiwani Zanzibar. Na moja kati ya taarifa ambazo sio rasmi zinadai kwamba pengine HARMONIZE amemfuma Kajala kutokana na baadhi ya picha ambazo zilikuwa zikisambaa kwenye mitandao ya kijamii kama Facebook zikimuonyesha Kajala akiwa na mwanaume ambaye hakuweza kutambulika kwamba yule ni nani. Na wengine pia wameweza kwenda mbali na kusema kwamba baada ya HARMONIZE kuwa amemfuma Kajala na bwana huyo ambaye hakutambulika ni nani, ndicho chanzo cha HARMONIZE kuwa amekatisha ule ukaribu ambao alikuwa nao na mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja, mtu wa Jim Jim, mmoja kati ya dada ambao wamekuwa wakitake over this time around katika game la Bongo Movie. Kwa nategemea kuna vitu vingi ambavyo unastahili kuvipata. Utavipata vipi? Usisahau kuonekea maoni yako ya comment section. Kumbuka pia kula kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa mmoja kati ya ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni pia, maandishi ya video bado ni mekundu, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kwa red as I told you before.
Na yakishakuwa ready pia itatokea alama ya kengele, utaibonyeza, na ukishaibonyeza itakwamba kwamba utaishajiunga na sisi na alama ya mfuata matoto makali ambao mko unastahili kuyapata kutoka kwetu Tinga namba moja. Sisi kama Elly Media pia utakuwa ni mtu wa kwanza kuwa unayapata. Kwa upande wa Kajala tujaweza kujua ni kitu gani ambacho kinazidi kuendelea kwa upande wa mwanadada Kajala Frida Kajala Masanja. Pengine ataweza kutujulisha kama kweli ameweza ku break up na mnyama mkali Rajabu Abdulkahari CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Lakini taarifa tulionayo ni kwamba mwanadada Anjella the Black Queen tayari ni mmoja kati ya dada ambao ameshaondolewa au ameshapunguzwa kutoka katika record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, akiwa ni msanii wa nne ndani ya mwaka mmoja kuweza kujiondoa au kuweza kuondoka kutoka katika record label ile. Na tunakumbuka mtu wa kwanza alikuwa ni mtu mzima Mandingo, tukimfahamu kama Country Boy, Country Wiz, lakini baadaye tunafahamu msanii Chidi pamoja na Kill, mmoja kati ya vijana ambao kipindi cha nyuma walimeguka kutoka katika record label ya Kings Music, moja kati ya record label ambayo iko chini ya mtu mzima Ali Saleh Kiba, na wenyewe pia waliweza kumeguka na kuweza kuachiliwa mbali au kutupiliwa mbali na record label hiyo, na hiyo ilikuwa ni siku tarehe 10 ya Oktoba ya mwaka 2022. Ukiachana na Kili pamoja na Chidi, HARMONIZE pia aliweza kuweka wazi kwamba Anjella ni mmoja kati ya dada ambao wako free, na akaweza kutangaza rasmi kwamba mtu yeyote au mdau yoyote au msanii yoyote au mwekezaji yoyote ambaye atakuwa tayari kuweza kumchukua Anjella, yuko tayari kuweza kumchukua na kuweza kumwendeleza kipaji chake kama ambavyo yeye aliweza kudai na kusema kwamba amejitahidi kadiri ya uwezo wake kumsaidia Anjella na uwezo wake umeweza kufikia hapo ulipofikia. Kwa hiyo nategemea kunavyo vitu vingi ambavyo unastahili kuweza kuvipata mwishoni mwa video hii. Naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, ukishabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi kama ambavyo nilikwambia hapo awali, na kila kitu kitakuwa kimeenda like nobody's business. I think you already know what it is. Nipende kutoa shout kwa watu kutoka ndani ya mipaka ya 254 Kenya. Mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mkishow love, lakini Uganda 256 ni wana ambao tumekuwa tunakubaliana sana. Wanetu kutokea 255 Bongo Tanzania, kuanzia Mwanza mpaka Dar es Salaam, Mtwara, Mbeya, Dodoma, Singida, Arusha, Kilimanjaro, Manyara, ni watu ambao wamekuwa mnatusupport. We got no more words to say. We do thank you for each and everything. Mmekuwa mnatufanya sisi tuwe kujifeel more energetic and motivated to our job na kuletea kile kitu ambacho mko na deserve kukipata from January to December. Don't get it twisted. Si ndio watu ambao tumekuwa tunafanya vitu ambavyo viko awesome, insane, each and everything imekuwa inaenda like nobody's business na kila kitu kimekuwa kinaenda under control. I think you already know what it is. Na sign out, boom shakalaka.